Sawa, Alwatan Goda, najua sasa Fatuma Zarika yuko pamoja nawe hapo leo. Ngoja tusikie kwa uzuri kabisa, na ikiwezekana basi mpige hug kwa niaba yangu.
Mshindi wa pambano la raundi 10 kilogramu 57 mkanda wa WBF kwa wanawake ni Fatuma Zarika kutoka Kenya, akimpiga katika raundi hizo 10 kwa maamuzi ya majaji wote watatu. Unadhani kwamba mashabiki wako walitamani kuona unamaliza pambano hili zaidi ya ambavyo umemaliza katika raundi ya 10?
Ni wacha tuseme ya kwamba kuna wengine wenye walikuwa wanatarajia kwamba maybe hizo raundi hazitaisha, na kuna wenye ambapo walikuwa wanajua vizuri sana maybe zitaisha, vitu kama hizo.
Ameweza kupigana na kuchukua mkanda, kwanza mpe hongera kutoka kwetu, lakini ambacho tunakiuliza ni kwamba bado anafikiria mwaka mmoja tu uliobakia anyanyue mikono au amepata nguvu mpya ya kuendelea kubaki ulingoni?
Kusema ukweli, nafasi ambapo niko nayo kwa saizi ni nafasi kubwa sana, sababu pia mimi mwenyewe nimekaa sana mwaka mzima kama sijacheza game, so nimerudi tena back na nimechukua tena mshipi. So unaona hiyo ni nafasi nyingine kubwa sana kwangu kwa mwaka moja mpaka saizi tena nimerudi kwa kiwanja na nikachukua mshipi. Unaona nina nafasi kubwa sana mahali ambapo naenda saizi haitakuwa karibu.
Hayo yote yanamaanisha kwamba hauna matarajio ya kustaafu hivi karibuni.
Haya.
Wacha tuseme ya kwamba, wacha niseme nitacheza maybe mwaka moja alafu ni hivyo sasa.
Kwa hiyo mwaka mmoja tunaweza tukashuhudia ukitundika.
Ni ukweli kabisa.
Okay, sawa.
Bado amesimama pale pale, lakini ngoja muulize amejisikia vipi kuchukua ubingwa huu na mabinti zake wakiwa hapo.
Nashukuru sana.
Nini ambacho mabinti zake walimwambia kabla ya kuja ulingoni, na nini anadhani mabinti wake watakuwa nacho katika mioyo yao hivi sasa baada ya mama yao kuweza kuchukua mkanda wa WBF?
Kitu yenye ambapo nilipata kwa watoto wangu ni support. Hiyo ndio kitu yenye ambapo walikuwa wananipatia sana, ya kwamba nisi lose hope, kila kitu itakuwa sawa. Unaona hiyo support pia ilikuwa na nafuu kwangu na ilikuwa at least inanifanya najipush mimi mwenyewe nikisema ya kwamba hata kama ile WBC imeenda bado niko na chance na naweza kwenda mbali. So hiyo ndio mashauri yenye ambapo walikuwa wananipatia kila saa, kila dakika.
Hongera sana. Naona wamekuja kukuthibitisha kile ambacho umekizungumza. Mmejisikiaje mama anashinda pambano hili mkiwa mnamshuhudia na kile ambacho mlimpa kabla ya mchezo huu?
Tumejisikia vizuri, pigano lilikuwa nzuri na tumefurahia sana.
Okay, hongereni sana.
Asante.
Okay, huyo ni moja ya mabinti zake Zarika, na umemsikia hapa Fatuma akisema kwamba walimpa hamasa, walimpa support yeye katika pambano hili na hatimaye akuangusha, ameweza kuondoka na mkanda, japokuwa haikuwa knockout ya 11 katika historia yake, kwani mpaka sasa ana knockouts 10 katika ushindi mara 32 ambao ameupata katika career yake ya ngumi.
Bado wa pili, nataka tumsikie na wa pili.
Huyo ni Fatuma Zarika, mshindi wa mkanda wa WBF kwa upande wa wanawake kilogramu 57.